Ladies and gentlemen, kama kawa, it's your boy TL aka Kim James Woyo. Mitonyo ni kama kawa, nilikwambia ni series mpya ndani ya Moro Town, Morogoro mji kasoro bahari. Yeah, burudani zinaendelea, mishemishe kama kawa, and of course mimi nipo kwenye kibasi kidaladala, unajua kwa mikoa kama Dar es Salaam hivi, hizi ndinga ndogo ndogo kama sio kivile, lakini Morogoro ukifika unakutana nazo. Mzee baba, hii ngoma inaenda wapi?
Hii ngoma inaenda Mkundi.
Kundi.
Ndio.
Ni mbali toka hapa.
Eh?
Mbali sana toka hapa.
Sio mbali sana kivile.
Nauli shilingi ngapi?
Nauli 600.
600.
Ndio.
Wanafunzi kama kawa.
Wanafunzi 200. Safi.
Mbona tabia yenyewe hamna huko?
Abiria wapo. Ya ndio changamoto ya kazi zilivyo.
Sawa, mimi nikwambie tu, mimi nazunguka napiga story na washikaji, and of course kubwa zaidi ni kugawa mitonyo kwa wanangu ambao kila siku nakuta mitano kwenye mishemishe, na leo ni series nyingine ndani ya Morogoro, and of course mimi nataka nitoe challenge fupi tu, na mtu akitoboa na mpiga na 10,000 yake. Wewe unaamini kwamba mtu anaweza kunywa soda mbili kwa dakika mbili?
Inawezekana.
Inawezekana eh? Saa kila siku ya Jumatatu 3 kamili za usiku kama kawa, mimi naruka na hii toboa, lakini kumbusha tu check na page za Instagram za TV3, check na page yangu pia ya TV3, check na page yangu pia ya Kim James underscore TZ. Mizuka tu mishemishe zinaendelea, mamitumba yanauzwa na harakati zingine zinaendelea, lakini kuulize tu washikaji wa Morogoro, nikiwekea soda mbili kwa dakika mbili watatoboa. So chill hapo hapo. Yeah, ni time ya toboa kama kaa. Niko Morogoro, huu ni wali na samaki na kachumbali kwa mbali.
No. Asante sana. Ndio.
Mtamu.
Sana.
Burudani.
Kabisa kabisa.
Kapika nani huu?
Mama moja, mama ntilie.
Na kwa nini hujala nyumbani kwako?
Nimekula ila tumbo linadai inshallah.
Unataka upige tena?
Naam.
Sasa Faza, wewe ni mzoefu na umekuwa kwenye hii dunia kwa muda mrefu.
Ndio.
Vijana soda mbili kwa dakika mbili watatoboa?
Katika kundi lilikuwepo, hao wote walikuwepo. Soda mbili kwa dakika mbili. Soda moja dakika moja. Wako watakaofaulu, wengine watafeli.
Kwa nini?
Wanatofautiana uwezo.
Mbavu.
Naam. Uwezo Hizi mimi nikiwa nimetulia mbili.
Unapiga ngapi hizi? Chap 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 chap.
Hazina shida, raha burudani.
Hebu nikumbushe ule wimbo wetu wa jamani Morogoro, Morogoro.
Jamani Morogoro, Morogoro. Maji yatiririka mlimani. Asante.
Asante kwa kushiriki. Hizi ni flavor tu ndani ya Toboa, and of course kama kawa ni Morogoro, na mi leo nawapa challenge yangu wanangu fupi tu. Nataka Toboa kama kawa, mimi namchapa na mwekundu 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 kama huu hapa kwa dakika mbili, soda mbili watatoboa. You already know, na unafahamu kwamba his challenge nimeshazifanya Mwanza pia, wana kama akachemsha hivi. Nataka nione hii shughuli itakuwaje ustazi.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Unaonaje taarifa hii?
Njema baba.
Watafanikiwa?
Haya, mko nkague kwanza. Hapa kuna mbavu na ile ndo ile, wengine ndo ile forward.
Dalili hapa iko wapi?
Dalili bwana hapa Kepu ile.
Sura ile kule. Kepu hii.
Katikati ile. Pumzi ana baba.
Wacheka nini?
Ni aje jamaa? Fresh.
Wacheka nini?
Hamna jamaa anaposema kwamba eti dalili kule inatoboa.
Atoboi yule.
Yule atoboa yule.
Kwa nini?
Mimi damu yangu hii hapa.
Eh? Ngoma anatoboa?
Hiyo inatoboa baba. Hiyo weka pembeni hiyo.
Kwa nini? Pafu ipo.
Ina kazi kama zote na wewe hapa.
Big Popa mwenyewe. Nipe tano mwanangu. Harakati zinasemaje? Zipo. Na 10,000 hapa na wapo washikaji wakitoboa dakika mbili. Kabidhi 10,000. Ishike kwanza ya kweli. Unaangaliaje, unaonaje?
Wamo watatoboa.
Wamo wamo. Sawa, vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa, and of course kila siku ya Jumatatu kupitia TV3 ukiwa unatumia antena 131, ukiwa unatumia dishi 197 unaipata Toboa hii. Na leo tuko Morogoro, and of course mimi nagawa kwa wanangu fedha kuanzia 10, 20, 30, 40, 50 hadi laki kutokana na challenge ambayo nakupa, na ukitoboa kwa muda ambao nitakupa mimi unakula hela. Vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa ni page ya Instagram peke yake, lakini kumbushe TV3 kuna vipindi vingi vizuri kuanzia asubuhi dimbani pale, lakini pia kuna soka kwa lugha adhimu ya Kiswahili na tamthilia ni kama zote. Unaitwaje?
Mimi naitwa MP.
MP.
Yeah.
Kirefu cha MP?
Peter.
Kirefu cha MP? Kirefu cha MP Peter?
Yaani kirefu chake ina maana
Mimi sijaelewa bado kirefu chake.
Kirefu cha MP Peter?
Ni askari na ni cheo cha askari.
Ina maana cheo yani.
Wewe askari polisi wa jeshi. Sawa.
Nilikuwa sijamuelewa yani kwa.
Nikajua umesema ulikuwa askari. Hujawahi.
Hapana, sijawahi kuwa askari.
Na utawahi.
Ila kutokana na kazi zangu ndo maana kaniita.
Askari.
Umesikia mwamba? Unajua wewe sasa. Unajua mambo ile MP wengine hawajui, wanajiitia tu. Maana MP polisi wa kijeshi.
Military police in English way.
Ndio hivyo.
Thank you so much. Huyu mwanetu ni mkalimani wetu ambaye ametupokea siku ya leo na ni mtaalamu wa lugha mbalimbali na ataendelea kutusaidia kufafanua mambo mbalimbali. Sawa MP, sawa. Nipe tano. Unaitwaje mkubwa?
Naitwa Geoffrey.
Geoffrey nani?
Geoffrey John.
Pande gani anatokea?
Pande za Masika hapa.
Masika. Yeah, unaitwaje?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani nani?
Ramadhani Maulidi.
Maulidi. Pande gani?
Pande za Kionda hapo.
Kionda. Nani mwanangu?
Naitwa Mvuna. Mvuna.
Anaitwaje?
Mbuna.
Anaitwa?
Ah, sijampata mbona? Mwamba
Anaitwa?
mbona? Mwamba bado ana
Ana nini?
Mwamba ana pressure sana.
Mpaka jina Nguna.
Mbuna, wanangu wananielewa.
Unaitwa nani?
Mbuna.
Nani?
Mbuna.
Mbona kama Nguna mbona?
Mbuna.
William Kiyeyeu.
William. AK?
Kiyeyeu.
AK?
Kiyeyeu.
Yeah, Iringa stand up.
And yes.
Wasalimie Iringa hapo chap.
Kiesa Kiruga. Kiruga.
Mbona mleo unadunda huyu?
Anachomeka sio mwenyewe huyo.
Sawa, so kama vipi, so ke so deni, mimi nikwambie tu niko na washikaji zangu tunapiga masomo na enjoy, lakini kumbushe wewe mtazamaji, ngoma ni kila siku ya Jumatatu, na andia comment yako niambie wapi ambapo unaamini kuna wakali zaidi, mimi nitakuja. Nimezunguka mikoa yote nchini Tanzania and right now niko Moro Town. Next stop nitakujulisha. Yeah, vigezo na masharti kama kawa kuzingatiwa. Unaona kuna pumzi hapa ya kuondoka na langu?
Ya, naiona pumzi ipo.
Wapi ya sasa?
Wote tu mimi bwana waamini bro.
Mbona kama wamenyongea kubwa. Mbona kama watu wamechoka?
Ah, naona wengine kama kidogo wana hofu fulani ambayo imeshaitanda mwilini mwao.
Sasa hofu ya nini wangeenda jeshini?
Yaani wanaangalia mzigo uliokuwepo, mzigo mzito huo. Kwa hiyo naangalia mzigo mnene huo, mlima huo.
Mnene.
Sasa nafikiria anatoboa vipi?
Sio tuwatafutie na nini kilainishe lainishe ko. Kwa tuanze wapi? Kushoto, kulia, mbele, nyuma, wapi? Tuanze hapa. Vigezo na masharti kama kawa kuzingatiwa. Dakika 2 soda zote ziwe pia, ziwe zimekata.
Zimekata.
Haya. Tunahesabu kwa pamoja. Hii ni Toboa kila siku ya Jumatatu, usisahau mdogo wangu. Tulia, vigezo na masharti tumesema vinazingatiwa.
Ndio.
Mzee baba.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vigezo?
Na masharti kuzingatiwa.
Walisemaje mwanzo?
Kigezo na masharti yanazingatiwa.
Alisemaje mara ya kwanza? Vigezo na maza? Mjomba umekula? Haya. Tunahesabu wote au sio? Haya. 1, 2, 3, twende. Unaonaje?
Ngoja tuone.
Umesemaje?
Wamwache jamaa ashughulike.
Afanye kazi.
Afanye kazi.
Sio mapepe mapepe.
Kama kuna wengine wachawi wote muondoke.
Kama kuna
Kuna wachawi muondoke, maana kuna wengine hapo ndio ile.
chuma kinaondoka hicho. Naam. Chuma? Naam. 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 Unaonaje Fazi?
Ah, mwanangu. Ah, mzigo tayari umeshuka chini huo. Umeona mjomba? Mzigo mnene huo. Yaani mjomba nikupange. Yaani mjomba hakuna anayetoboa hapa nikwambie.
Unaonaje?
Sawa, tunatoboa.
Naam, chupa ya kwanza imekatika.
Unaona?
Eh.
Katumia dakika ngapi? Moja.
Moja.
Mtu mzima naema. Wose! Na tulia. Mpeni tano kwanza, mpeni tano kwanza muone. Nasikia MP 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 MP. Yeah. Eh, bwana vipi?
Yaani bomba kabisa yani.
Hali unaionaje?
Yaani hali naiona shwari tu.
Shwari kama hakijatokea kitu chochote.
Tokea kitu yani.
Kimya.
Kimya kimya.
Sawa, mshiriki wangu wa kwanza aitwa MP. Nitunzie muda mwanangu. Katumia dakika 1 na sekunde 29 na pointi 8. Makofi yale yale. Umeiona shughuli?
Nimeshaiona.
Eh?
Imetulia.
Katisha metisha au unajitoa pambanoni?
Mimi niko pamoja na yeye. Siwezi nikajitoa. Hata mimi pia.
Katumia dakika 1 na sekunde 29.
Sawa. Mimi nitatumia dakika moja.
Faza ulisema vijana wanaweza wakatoboa, sitoboe hawa. Katumia dakika 1 na sekunde 29 kamaliza chupa zote na sekunde 29.
Dakika moja analipa. Mapafu yako poa. Shida mapafu. Ana uwezo wa kupiga kule.
Faza akasema nammaliza yule.
Anamaliza. Aende chini hapo haina shida. Dakika ngapi?
Mshiriki wa pili tunaingia kwa Faza hapa, au sio bwana? Unasema
Gesi dawa yake kuiachia pua wazi.
ndio siri ya mchezo.
Eh.
Haitakiwi.
Huyu mimi si mwalimu wangu, mimi namuelewa, afu mwenyewe ndo namuelekeza mifumo yote.
Ya.
Eh.
Haina noma mwanangu. Haya, vigezo na masharti Mshiriki wa kwanza ikapiga dakika 1 na sekunde zake 29.
Kuzingatiwa.
Tunakwenda kwa mwanetu wa pili hapa. Tunahesabu wote au sio? 1, 2, 3, twende. Vipi?
Anapambana, anapambana, anapambana.
Naona kama kuna muda anatikisa kichwa.
Anavuta pumzi, pumzi, pumzi. Pumzi inahitajika, pumzi inahitajika.
Shughuli bado.
Anamaliza, anamaliza huyo.
Haya ni mashindano. Haya ni mashindano, acheni ushabiki. Haya ni mashindano, acheni ushabiki.
Naam. Ya kwanza imeondoka. Aha. Na dakika 1 tayari kashaitumia. Mshiriki wa kwanza ukumbuke katumia dakika 1 na sekunde 29 tu kumaliza zote mbili. Naam. Haitakiwi ufanyeje?
Kwema.
Wanachezea?
Anachezea pesa.
Wanaleta masiana hela eh? Anapumua kidogo.
Anamaliza mwanangu.
Eh?
Anamaliza, anamaliza, anamaliza.
Lakini kwanza ana sekunde 29 ujue.
Anatoboa, anatoboa, pambana utoboe mwanangu. Bado kidogo, malizia mwisho hiyo.
Tulia. Tulia, tulia hapo, tulia hapo. Weka chini chupa, pumzika kidogo.
Dakika 2 na sekunde 4.
Huyu katumia dakika 2 na nukta 4. Na kimsingi hii iko hivi. Hii imeisha kwani?
Bwana kamaliza. Ah, bwana hiyo, bwana hiyo, bwana hiyo.
Au hii imeisha hii?
Hiyo tunampa fair, imeisha hiyo.
Ah, tulia, masharti hapa lazima azingatiwe. Kaa na mzigo wako. Oa.
Mwanetu, dakika 2 na nukta zake 4. Vipi?
Fresh fresh.
Mkubwa, umeonaje changamoto zipoje na mambo yanakwendaje?
Fresh tu.
Safi.
Safi.
Wa dakika 2 zako na sekunde zako 4, sawa?
Haina shida.
Hifadhi hizo. Haya, tunaenda kwa mshiriki wa tatu. Mshiriki wa kwanza kapiga dakika yake 1 na sekunde zake 29. Mwana kapiga dakika zake 2 na sekunde zake 4. Mshiriki wa tatu. Ulikuwa unasemaje shehe?
Yaani kwa hivi wote watafanikiwa kumaliza, ila bingwa ni yule aliyotumia muda mchache.
Naam, uko sahihi.
Yule aliyotumia muda
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Haya. Tunaanza 1 2 3, twende. Kuzingatiwa. Naam, mshiriki wa tatu huyo. Naam, Morogoro hii. Moro Town. Stamina ndo kwao hapa.
Ndio.
Nipe mstari wa stamina mmoja.
Ngoja kibiriti jamani.
Naam. Naam. Haya, tulia. Unaendelea uendelei? Unaendelea uendelei? Unaendelea uendelei? Unaendelea uendelei? Naam. Naam. Bado kidogo avunje rekodi ya mwamba ila akashusha. Tulia. Katumia dakika 1 na sekunde 39. Yaani kamzidi huyu sekunde 10 tu.
Bado kumkuta
Bado yule yuko vizuri.
Bado dogo.
Bado
Bado anaongoza mwana pale.
Bado yuko anaongoza.
Mwana bado anaongoza.
Juu mwana.
Sawa, mkubwa, kuna muda kama unaona kama unataka kugaili, kama unataka
Hapana, ndio mapambano yalivyo.
Mapambano ya kiume.
Changamoto lazima, hela haitoki bure babu, lazima upambane.
Toa jasho.
Lazima utoe jasho.
Wanaume.
Ndio kawaida hiyo.
Nipe tano mwanangu. Baba, muona shughuli mbona?
Pevu mwanangu hiyo.
Au kama mmeona mnarunda hivi. Uko safi? Uko safi?
Uko safi.
Vizuri?
Dua.
Mukile.
Mukile.
Simama juu kidogo, simama juu, simama juu.
Mimi nataka hivyo hivyo.
Mguu, tulia chini. Vigezo kaa chini. Wewe tulia. Tulia chini. Ya. Huu dakika 1 na sekunde zake 30 kazipiga kama kaa. 1 2 3 tuondoke. Mbona kama spidi kali?
Baba, hiyo pampu mpya.
Nakubali, namkubali.
Tulia, tulia, tulia.
Kaka, nimemwelewa.
Hata dakika hajamaliza.
Nimemwelewa. Huyu dakika moja tu.
Hajapiga moja bado.
Ndio.
Shughuli pevu.
Shughuli kubwa.
Afanyeje?
Avunja rekodi.
Wa shughuli.
Dakika moja yenyewe haijaisha.
Hao wameanza spidi sana. Mbona kama
Bado dakika moja bado, dakika moja bado.
Spidi inazarau kasi. Oho.
Bado pambana. Kisheria keshachemka. Keshachemka kisheria. Karudisha chenchi.
Basi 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 basi.
Basi. Oa. Oa. Basi mwanetu. Oa, vipi?
Ah, shughuli sio pevu.
Faza,
Kabla ya hili pambano niliwaambia haya ni mashindano, lakini kuna mawili, kuna kushinda kushindwa. Usifanye kitu kwa sababu ni mashindano, kuna zawadi. Unaweza ukaumia.
pumzi unayo?
Nguvu huna, pumzi huna, mapafu yako ya kuku wa kisasa sio kuku wa kienyeji.
Unaweza ukaendelea
Naendelea.
Mpe jamani,
hadi sasa hivi. Rekodi yetu yashikiliwa na mwamba pale na mwamba. Huu mwamba ikapiga dakika 1 na sekunde zake 29, huu 39. Kimsingi huyo amemzidi 39, huko kashindana huyu sekunde 10 tu peke yake. Yeah.
yaani huyu katanguliwa yule bana, kapunguza, huyu kazidisha sekunde 10 za
Kazidisha 10 na mna yule asingepumzika maana yake angemaliza kabla ya yule.
Ehe. Kwa hiyo kaka, zamu yako.
Sawa sawa.
Huyu atachukua sekunde dakika moja tu, sekunde 2. Huyu bwana.
Haya, bwana twende bwana. Bwana.
Sawa.
1 2 3 ondoke.
Wewe sikiza huku.
Tanua kidogo hapa tupate hewa.
Jamani, hebu basi kidogo. Tulia nayo bwana. Hebu tulia kidogo. Hii socket breaker sasa hivi ina trip.
Nini?
Socket breaker sasa hivi ina trip, inaweka kuna shoti kwenye nguzo.
Socket breaker ile trip.
Ah, ina trip hiyo.
Yaani umeme mwingi.
Eh? Eh? Nini?
Imeshindikana hapo.
Unapeleka wapi?
Tulia, tulia. Ah, tanueni hivi, tanueni, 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 tanueni hivi kwanza.
Sikilizeni basi.
Wa, umesemaje? Mimi sijakusikia.
Hapa kwa kweli imeshindikana bwana.
Umeshindikana nini?
Oya, sogeni basi picha.
Yaani tumbo linajaa. Yaani kama itakutoka. Ndio maana ule katapika.
Sawa, kimsingi bwana, yote hizi ni challenge tu katika maisha, au sio bwana? Hakunaga hela nyepesi kimsingi wowote ule, au sio? Hii inamaanisha kwamba lazima upambane tu, au sio? Hata kama kuna muda unahisi kwamba unashindwa, lakini wewe pigania kile ambacho unakiamini. Mwanetu, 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 wote wamepambana kichizi, lakini kwa washiriki wangu watano na mmoja yeye automatic alianza spidi kali, alafu kilichomtokea kimemtokea cha mtema kuni. Hii ni Toboa kila siku ya Jumatatu, au sio? Sisi tunapita mitaa yote Tanzania kupiga stori na washikaji, lakini pia kuwagea hela, na hii inathibitisha kwamba hela hamnaga ya bure. Huyu mwanetu huyu mshiriki wa kwanza ikatumia dakika 1 na sekunde 29. Wewe vipi wewe?
Fresh.
Wewe nawe ulikuwepo?
Asikuwepo.
Simama juu. Ah, basi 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 basi, kaa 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 kaa. Wa pili huyu bwana huyu katumia dakika 1 na sekunde 39, yani kimsingi sekunde 10 tu kamzidi huyu mwamba, au sio? Na mwamba tatu ambaye kaaga mashindano kakimbia hapa, alikaa hapa, umepaona hapa. Na huyu bwana yeye alishasema tu kwamba ulisemaje?
Nimesema bwana hapana kabisa imetosha.
Hapana, nipe uchambuzi wako.
Imeonyesha ni kwamba katika jambo lolote la kushindana, hata kama hujawahi kushindana, unapoingia kwenye mashindano kwanza jiamini, pili usio na hofu. Huyu dogo wakati anaanza kufungua soda, mimi ni mdharau, lakini kadri muda unapokwenda ulionekana uwezo wake kiasi gani. Lakini wengine wote walikuwa ni wasindikizaji. Kwa hiyo hapa mwamba naye huyu kapambana.
Ila ukapambana.
Sema
Huyu ni mshindi au sio mshindi huyu?
huyu ndio mshindi.
Wewe ushe kusikia mshindi wa pili wewe.
Poa poa, haina noma.
Kwa mshindi wetu ni
Udogo hapa, huyu ni mshindi, na akiendelea kufanya mazoezi mbele ya safari atakuwa mzuri zaidi.
aha.
Kwa hiyo ana MP.
Kweli 10 anakula MP ili. MP, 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 MP. Geukia hivi kwanza MP. Mkubwa, mbona umekuwa uko vizuri sana? Una mapafu gani humu?
Nani mimi?
Mimi mfanya mazoezi. Yaani kwa kipindi sasa hivi push up nyingi, kukimbia.
Mapush up nini? Piga nione hapa push up 10 hapa kama kweli wewe mtu wa push up. Ah, huyo anataka kudanganya.
Amna, apige hapa mazoezi.
Ashuhudie, tushuhudie.
Eh, tushuhudie wewe CMP piga.
Piga. Ah, 10,000 yako mimi nampa dada hapa.
Piga piga.
Piga ndo wakupe.
Piga. Hii hapa piga.
Hataki. Sawa, kimsingi nikwambie tu kila siku ya Jumatatu Toboa kama kawa, na hii ni series mpya ndani ya Morogoro. Nikukumbushe tu kila siku ya Jumatatu 3 kamili za usiku kupitia TV3 Star Times 131 na 197 kama utumia dish na antena ni mzuka, lakini pia check page yetu ya Instagram ya TV3 na ingia YouTube pale TV3 Tanzania na page yangu hapa Team Leader TV3, hiyo ni page ya kampuni, lakini page yangu mimi ni Kim James _TZ. Andika comment yako pale, niambie unahisi mkali gani mtaani kwako wewe ni noma wa kupigilia misosi kwa haraka au anapiga madanadana, ni vitu amazing ambayo mimi atanishtua na nitampa muda wangu mchache tu, akitoboa mimi namchapa 10,000, 20,000, 30,000, 40,000.
Yeah. Hadi milioni 200 nzima.
Naam, kama alivyosema mwana, tunakushukuru sana ndugu, wewe ndio ulikuwa mtafsiri wetu wa leo, au sio?
Ni kweli ndo mimi.
Ah, wewe muongo wewe ndio ulikuwa umetafsiria. Sasa mwanangu nigie hata buku mbili. Sasa mwanangu mimi si nimekupigania.
Najua umenipigania, si unajua moja hapo.
Kwa utanigia hata buku.
Hiyo siri yangu, tusiwape faida watu.
Kwa sababu kuna mwanafunzi wake hapa, mimi mwenyewe nimempa mazoezi.
Jamani, ukifanikiwa wanakuja ndugu wengi.
Manager nimemfundisha huyo abane pumzi. Ile gesi itokee puani, sheria gesi itokee puani.
Yaani wewe ndio kocha.
Mimi kocha eh. Kocha msaidizi.
Kocha nani? Leseni yako?
Leseni yangu mimi class E.
Sawa. Kama atampunga mwanawetu. Ionyeshe hapo kwanza hela, acha kuificha ficha hela yetu hiyo. Sema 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 big up kwa Toboa.
Big up kwa Toboa.
Big up, big up.
Big up, big up, big up, big up, big up, big up, big up.
Big up. Big up. Big up. Big up. Big up. Asante sana. Sawa, team leader Kim James kama kama misha mkabidhi mwanangu hapa ten lake, and of course ni mchongo vile vile, tuna enjoy tu maisha, tunapiga story na kupeana mitonyo hapa na pale, lakini kumbushe ni series mpya Morogoro na tuna enjoy na mwanangu hapa, yeye ndo kaondoka na mtonyo wake. Utafanya nini huko?
Kabisa. Huu hapa huu. Huu saizi bwana nataka nikautengenezee mazingira, atakuweka vipengele nyumbani vya kula kwanza.
Ah, ilikuwa hujauona
Kwa sababu nilikuwa sijauona, lakini ndugu yangu nakushukuru umeniweka katika mazingira mazuri kwa siku ya leo Jumatatu.
mambo yanakwenda leo.
Jumapili ya leo.
Wewe leo
Leo JP ya leo kidogo nimepoteza.
nitakulamba mtama wewe.
Nimepoteza.
Ah, poa mwanangu, enjoy life.
Dua sana.
So kama vipi, big up kwa ambao umetazama, lakini pia shukrani kwa timu nzima ya TV3, shukrani pia kwa waliosababisha mchongo mzima ufanyike Morogoro, shukrani kwa mwanangu kabisa mwenyewe Iman Jiro, engineer himself Osio, ambaye amesimamia mchongo mzima wa Toboa series yote Morogoro. Yeye ndo kasababisha picha nzuri, kila kitu ambacho unakitazama yeye ndo kasababisha huo mchongo uwe hivyo. So kama vipi, ni check na page yangu ya Instagram Kim James _TZ. Kama vipi, waambie baadaye.
Baadaye.
Baadaye. Yeah.
Baadaye.
Baadaye.